Hata kutoka huyo.
Nasikia Mbeya panawasumbua sana.
Ndio maana naamua kuja mwenyewe safari hii. Umetisha.
Vipi lakini? Maandalizi? Uko salama? Yanga anawategemea nini? Mmekuwa na rekodi mbaya sana huko Mbeya.
Leo tumekula mpaka supu, kwa hiyo
Kwa hiyo jambo litakaa sawa. Ibidi Mbeya tusafishe. Kesho tuanze.
Kila mkoa ukikaa kikao unasema Mbeya hakufai, unaona, lakini na sisi tunaumia.
Basi inshallah kesho tunalisafisha jina la Mbeya. Hakuna kitakachoharibika, wananchi watafurahi.
Asante.
Vice, mnaelekea kwenye miaka 89. Lipi unaambia wananchi wa Mbeya lakini pia wale wa mikoa ya jirani ambao wamejisogeza hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jambo halipoi, jambo haliboi kwanza?
Ni siku yao kubwa, miaka 89. Umri wa mwanadamu ni miaka mingi, lakini pia kwa umri wa taasisi kubwa kama Yanga pia ni umri mkubwa sana. Tumekuja Mbeya kutafuta alama tatu ambazo ni muhimu sana kuelekea katika mapambano yetu ya kuusaka ubingwa wa tatu wa ligi kuu ya NBC, na kwa kuwa wana Yanga wamekuja kwa wingi walioko Mbeya na wanaotoka mikoa ya jirani, lakini kuna watu wametoka Dar es Salaam pia kuja kuiunga mkono timu yao. Basi bila shaka kesho wananchi wajitokeze kwa wingi katika uwanja wa Sokoine na watapata furaha kubwa sana.
Surprise ni nyingi hapo kesho.
Surprise kubwa ni alama tatu.
Ni alama tatu. Shukrani sana.
Asante sana.